Unahisi ni kwa nini sisi tunakuamini sana kwenye basketball?
Basket ndio imenifanya niko hapa leo.
Tunataka utuambie vitu gani vya kukwepa.
Angalia timu ambayo unataka kuiwekea. Main man wao ni nani? Yupo?
Mimi nataka kila day wanangu, yani wadondoshee umeme hata odds 3 mpaka 4.
Ubongo wa betting uko hapa.
Yani popote kwenye fursa ya hela mi lazima niwapambanie wanangu. Wanangu nyie wenyewe mnanielewa. Oi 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 oi, inakuwaje wanangu kama kaa? Tujaonana tokea World Cup. World Cup imeisha, tujasomana tena Betiology, lakini yote ilikuwepo ni katika maandalizi ya kuhakikisha kwamba tunakuja kuweka kila kitu ambacho kinatakiwa kiwe sawa kwenye betting na kwenye sports kiujumla. Na nasema kwenye betting na kwenye sports kwa sababu leo niko na guru wa sports. Ni nani? Tuchili hapa. So mimi naitwa Taivina, hii ni Betiology na tuko pia na Helabet, wana sponsor podcast kwa kushirikiana na Betting Brain, Betting Brain, chimbo la slipu za wana Betting Brain, na kuwekea namba hapo chini. Hiyo namba chini ukiitext kwa chochote kile itakupeleka chimbo la Betting Brain ambako tuko sisi maguru. Yuko mpaka guru ambaye niko naye leo anamwaga maoption ya basketball huko. Wewe unasubiri nini mwanangu? So Betting Brain kule ni chimbo la slip ambalo slip ni free bot. Yani ili kila podcast sitaacha kuwakumbusha kwamba kaeni makini na wakina Taivina feki wako kwenye magrupu kibao kwa wanangu. Betting Brain hatuuzi mikeka, hatuuzi slip yoyote ile. So kule ni free bot mwanangu, text hiyo namba itakupeleka mpaka chimbo. Oi oi baba, hizi hapa kama kaa mishe vipi?
Ni aje? Nyama. Kama kawaida mzangu. Fresh kabisa.
E bana, waambie washikaji wewe ni nani, kwa sababu najua sisi tunakujua, wakamalia wengine wanakujua, watu wa sports ndo usiseme. Kuna wale sasa newcomers kwenye game.
Tukianza kwa newcomers, najua watu wengi ambao wanafuatilia sports watakuwa wamekutana na mimi kwenye maeneo tofauti. Kwa newcomers, mimi ni mchambuzi wa masuala yote ya michezo.
Yeah.
Ukihitaji Formula 1, sijui tennis, ukihitaji basketball, football na vitu vingine ambavyo vinahusiana na michezo, utakutana na mimi. Mimi kwa majina naitwa Evance Evodius, lakini watu wanapenda kuniita Deuce Vance. Kwa hiyo ukiniita tu Deuce inakuwa Kinyamwezi.
Okay.
Kwenye issue ya betting ni moja kati ya mchongo ambao mimi nime experience kwa sababu nimecheza, nime experience kwa wana ambao niko nao, tunasema kuna namna unabadilisha maisha yako. Unajua watu wanachukuliaga kama mchongo fulani hivi miayusho, lakini ni kazi kama kazi zingine, inahitaji muda, inahitaji akili, inahitaji utulivu wa nafsi.
Yeah, for real. For real. For real. Yeah.
Lakini unajua watu wakiwa mtaani wanasema, kubeti ni nini? Lakini kuna watu wana push ndinga kali town kwa sababu wanabeti. Hii ni kazi, watu wanahitaji muda kwa sababu unajua watu hawaishi kucheza tu.
Sindio? Yeah. Yeah, for real.
Wewe unaona nini kwenye hao wanaocheza?
Yeah.
Kwa sababu sio kila kitu kinaweza kikawa kama ilivyo, lakini ukiwa unatuliza akili yako ni kama uko ofisini.
Yeah.
Nafanyeje ili nifanye kitu noma zaidi? Yani ofisi iendelee kupiga hatua, inabidi utulize akili yako, uwaze namna gani unaweza kubuni kitu kipya.
Yeah.
Ndio maana kwenye betting kuna option ni kibao, ni wewe tu kutuliza akili yako.
Mimi wewe Evance nakujua kwamba wengine hawakujui, lakini mimi nakujua wewe ni mkamalia na ni sio mkamalia kidogo, mkamalia haswa. Lakini unoma wako zaidi ni kwenye basketball mzee wangu.
Yeah.
Bongo sisi hapa Bongo, yani mtu ukimkuta mtu anabeti kwenye basketball, manake kwanza huo mchezo wa basketball wenyewe anaufuatilia sana.
Yeah, ina
Sasa ni wachache ambao wanafanya hivyo, yani ukihesabu katika watu 10 saizi ukiwa pointi, mtu ambaye amefocus na kubeti na basketball labda ni mmoja au wawili. Unadhani ni kwa nini nyie mlikuwaga yani mmejikita kwenye hiyo engo, yani mkawa wanoma sana kwenye basket? Kwa sababu hiyo ni michezo ya kishua mzee. Hiyo ni michezo ya kishua, afu si watoto wa uswazi, tungejuaje yani wewe ilikuwaje yani mpaka basketball ukawa unaijua mpaka saizi? Mimi sometime nakwambia ni gay code napiga hela. Ilikuwaje yani ukajikita huko kwenye basketball?
Kwenye basketball ni story ndefu kidogo. Najua pia maeneo ambayo sisi tumekulia, kulikuwa kuna uwanja wa mpira na kuna uwanja pia wa basketball. Kwa hiyo mimi sehemu kubwa ya washikaji ilikuwa ni watu wanacheza kikapu. Kwa hiyo jioni tunaenda kwenye kikapu hivyo. Mimi love ya basketball ilianzia huko.
Okay.
Lakini tulikuja ku change direction baada ya kupata kidogo matatizo.
Yeah.
Nilipata ajali mkono kidogo ukazingua.
Yeah, okay.
Kwa hiyo nikaamua sasa kuachana na basketball kwenye kuicheza.
Yeah.
Nikabaki kuwa shabiki, kuwa mfuatiliaji na kuwa mkamaria. Lakini nikaenda kucheza mpira.
Okay.
Unajua mpira mimi watu ambao wanifahamu, nimecheza mpira kwenye nchi mpaka ligi daraja la pili, nimecheza mpira Angola.
Bana, hiyo ni exclusive hiyo.
Watu wengi hawajui hiki kitu.
Hiyo exclusive.
Mimi nimecheza mpira Burundi pia.
Yeah.
Lakini majeraha yakafanya na biashara za mpira nikaacha. Leo nauzungumzia mpira ambao nina experience nao. Yes, kwa hiyo hivi vitu vinatokea sio kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kile ambacho nimetoka kukwambia mwanzo. Hii ni kama kazi. Focus iko hapa. Kwa hiyo ukifocus na vitu vyako, vitu vinakuwa vyenyewe. Kwa hiyo
Wanangu, mnaona CV ilivyoshiba.
watu
CV imeshiba yani, watu ni mafundi na kama hawapo vile.
yeah, kwa hiyo yeah, watu wengi hawajui.
Hiyo mwanangu ni exclusive, sikuwahi juaga hiyo.
Na mara nyingi unajua hata nikiwaga ofisini kwangu nikiwa nazungumza kwamba mimi nacheza mpira, watu wengi wanaonaga kama mtu fulani oya oya, si unajua mpira wetu tu na mambo mengi ya Kiswahili, lakini inabidi ufanye kazi.
Yeah. Yeah.
Yaani kwenye football ndio mimi naambiaga watu, ukimwona mtu anacheza mpira ligi kuu ya nchi hii, muheshimu. Huku chini
Kipi kwako wewe ni rahisi mwanangu, yani kwa sababu una experience kwenye basketball, una experience kwenye football. Kipi kwako ni rahisi kukupa hela kwenye betting?
kitu ambacho ni rahisi kunipa hela kwenye betting ni football.
Football.
Lakini basketball pia ni sehemu ambayo hazipishani sana na mpira, kwa sababu vitu ni vile vile. Kinachotofautiana ni tunasema sheria, kanuni zile na namna ya kucheza, lakini bado tunahesabu odds kwenye njia ile ile.
Okay.
Kwa hiyo football kidogo imekuwa rahisi kwa sababu ina option ambazo zinawezekana na watu wengi wanajua.
Wewe unahisi ni kwa sababu gani mimi na baadhi, kwanza najua hicho kitu nakijua, baadhi ya watu wengi sana wewe hawakuamini kwenye, yani mtu ukimpa mkeka hivi wa football ukampa na wa basketball, lazima atataka aucheze ule wa basketball. Yani ukitoaga basketball inakuwaga ni lazima iwe imo, lakini kwako wewe kote wewe unapiga michuzi. Unahisi ni kwa nini sisi tunakuamini sana kwenye basketball?
Kwa sababu ni moja ya kitu ambacho pia kimenitambulisha. Unajua mimi kwenye industry ya sports, mimi kilichonitambulisha ni basketball, sio football.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini football kwa sababu nimeiishi, nimeicheza, najua. Basket pia nimeicheza, najua. Kwa hiyo basket ndio imenifanya niko hapa leo. Lakini mazingira ya nchi yetu tunaelewa. Na unafahamu mchezo wa basketball unaonekana mchezo fulani wa kishua, lakini mtu yote anaweza kucheza.
Yeah.
Yeah.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo ukiwa unaizungumza basket, watu wanaamini wewe ni mtu fulani wa kishua sana. Lakini basketball inachezwa popote.
Sasa.
Kikubwa ni watu wamekuwa kidogo inakuwa ngumu kwa sababu ya ligi kubwa ya mpira wa kikapu ni Marekani, NBA.
NBA.
Games zinachezwa muda ambao watu wengi wamelala. Saa 9, saa 10, saa 11, 12, saa 1 asubuhi.
Yeah, kweli.
Huu ni muda ambao watu wengi
Bana. Moja ya sababu ambao mi sijawahi kuijua licha ya kuifuatilia basketball kwa kiasi fulani, lakini anataja sababu moja kubwa sana. Ujue hata hii World Cup hii imekuwa noma zaidi uwanjani, sio nje ya uwanja, kwa sababu kule game zinachezwa yani saa 10 usiku, saa 8 usiku, wakati tumezoea Russia.
Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Ukitoa Russia game ilichezwa tena wapi? Nani, kombe la dunia
South Africa limechezwa Brazil kama unakumbuka, na kwenye mida ilikuwa ni hii.
South Africa pia.
Yaani ukienda huko ukanda wa Amerika Kusini.
Yeah. Yani ukienda upande wa kusini mwa dunia huko always inakuwa ni night. Mimi sinachezaga nani zile game za IC huko Marekani, zile zinachezwa saa 9 na kesha nazo.
Yes. Yeah.
Yeah.
Na kule kwao ni muda rafiki.
Ni muda rafiki kabisa kabisa. Sikuwahi jua hilo mzee wangu, sikuwahi kujua.
Kwa hiyo muda pia imekuwa ni changamoto ya watu wengi kuacha kufuatilia basket kwa sababu kule ndo dunia ya basketball ilipo.
Yeah.
Unajua Ulaya pia basketball inachezwa, Euro basket inachezwa sehemu nyingi sana, lakini akili kubwa ya watu iko Marekani kwa sababu pale ndo ukizungumza hiyo debate, yes, unavyoizungumza EPL kwenye football unaizungumza NBA.
Kweli kweli. Yeah, kweli. Kweli. EPL, yani kama EPL. Yeah. NBA.
Kwa hiyo kuna vitu vingi vinachangia watu kutokuwa na hiyo time, ni kwa sababu ya muda, Aina ya wachezaji wanaocheza kule wanaonekana watu fulani mabisho, lakini ni mtu yote tu anaweza kucheza. Na unajua wanaonekana mabisho kwa sababu wale watu wanalipwa hela nyingi sana.
Si ndio?
Yeah, wale jamaa wanaokota kibunda kikubwa mno.
Wanakula hela nyingi alafu wanakula madundo makali mno. Yaani mtu chini kalaza kiatu cha dola 2,000 anafanyia mnaita ma slam dunking manini?
Slam dunks zile, yes. Unajua ukitaka kuona kwamba kule viatu watu wamekuwa navyo addicted, watu wakipata time wamtafute mtu mmoja anaitwa PJ Tucker. Yule jamaa timu yoyote anayoenda, anaenda na viatu pea 500. Na akiondoka havichukui.
Acha. Eh bana.
Hivyo anaacha. Yaani jamaa addiction yake ni viatu. Kila brand ya kiatu chochote duniani yeye anataka kuwa nacho.
Eh bana.
Na sio kwa sababu ya sijui ya kucruise mtaani, yeye ni kuchezea tu.
Yeah, kuchezea wale jamaa wanachezea yani viatu vikali mno.
Yeye achezea akimalize. Yeah.
Yani ushaona ile mtu juu umekula majezi ya kawaida alafu chini yani kama ni hiyo Nike, hiyo Nike ya hela mbaya.
Mtu kaumiza. Mtu kaumiza. Hatari sana kule. Kwa hiyo hivyo nimefanya watu kidogo mchezo wa basket unakuwa nyuma. Sio hapa watu wanacheza.
Sasa mwanangu, kwa bongo hapa mi natamani sana ni basketball. Mi kuna hela nyingi sana nimezipata kupitia basketball, kupitia mshikaji wangu alikuwa yani yeye basketball kama ulivyo wewe, anacheza football na basketball, lakini basketball akikupa akosei. So mi basketball imenipa sana hela kupitia wanangu.
Yeah.
Natamani sana pia na wengi sana wa bongo pia tuanze kujifunza kuhusu hiyo basket, na sio tu kwenye betting, na kwenye kuicheza pia iende mbali.
Yeah.
Tumeona Dar City wamefika far sana, japo wamekuja kutolewa dakika za mwishoni, lakini haikuwa mbaya kihivyo, kwa sababu sina uhakika kama mmeshawahi kufikisha timu kule kwa mara ya kwanza.
Yeah. Ndo kwa mara ya kwanza Dar City imefanya kilichofanyika.
Yeah, ile ilikuwa ni big move sana.
Yeah.
Nadhani watu wameona kama wameona na kweli tunapenda talent za vijana wa Tanzania wakubwa, mtalifanyia jambo.
Watu wameona.
Yani tunaamini kabisa kwamba timu nyingi sana zitaenda kule, ukiachilia mbali hiyo, kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama umehitaji hapo Euro, ukitoa NBA Euro ile ni ligi kubwa sana yani timu na timu zinasafiri na tunazifuatilia na zinatoa vikapu vingi, yani maana yake kwamba wachezaji wanaoenda ni mapro.
Yeah. Ligi kubwa. Yeah. Sana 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 sana. Yeah.
Yeah, kwao mi natamani sana pia nyie watu kama nyie ndo muhusike, mnaitwa somewhere, labda kuna talent za madogo ambao wanaweza kunanii kupiga basketball, kwa sababu zile pale watu wanapotezea kwa sababu hawapati magaida.
Yeah, hiyo
Yani tuna expect ma bro kama wakina Hashimu wafungue ma academics huko.
yeah, ni kitu kikubwa.
Yeah.
Unajua kuna vitu vinakatishaga tu watu tamaa.
Yeah.
Mtu anaweza kawa na anaona kabisa hii project nikiifanya naweza ikawa kitu, lakini support kutoka kwa wahusika wa mchezo wenyewe.
Yeah, of course, kweli, kweli.
Unajua mimi nilikuwa na mfuatilia mtu mmoja anaitwa Karabani way back sana. Alikuwa na mashindano yanaitwa Bibo Kitaa. Yale mashindano sijui yalifia wapi, lakini ni mashindano ambayo yalitengeneza wachezaji wengi ambao walikuja kuitumikia timu ya taifa.
Kweli.
Ukiangalia sasa hivi kuna mashindano yanaendelea ya Taifa Cup Dodoma, na huenda watu hawajui chochote kuhusiana na hii kitu.
Hata mimi sijui.
Yes, yani unaona sasa ilivyokuwa changamoto eh? Ni kwa sababu unajua huu mchezo kama vile watu wameuweka kushoto, lakini ni mchezo ambao unaweza kugeuza maisha ya watu.
Yeah. Mzuri actually, mzuri mno.
Alafu ni mchezo ambao hauna complication nyingi kama football.
Kwa sababu mi natamani pia watu wangejua mahela wanaolipwa wale washikaji.
Ni hatari. Leo unazungumza mtu kama Hashim Thabit.
Hashimu.
Ukijaribu kuwaza kipindi anacheza NBA, hela alizokuwa anachukua, ndio unaanza kuona kwamba yes, huku watu wanaokota.
Ni hela ndefu. Yeah, huku yani tuko sawa.
Yes, kwa hiyo
Basi hiyo tunawachia wahusika.
mamlaka, yani
Tunawachia wahusika. Hiyo sisi kama Betiology hapa tunaileta kwenu basketball mawinguni.
yeah.
Tunataka yani ziwe zinaenda hata timu 4, 5, 6, na sio kwenda tuchapa vikapu vingi sana.
Yeah. Kwa sababu ndo hela zetu.
Ndo hela zetu mwanangu. Yani mi binafsi nitafurahi sana siku nikisikia kwamba eti tumepeleka hata timu 3, 4, yani kuna burudani.
Hizo ndo hela zetu. Yeah.
Ujue nilikuwa naangalia juzi kati hapa, sijui wale ni New York Knicks, sijui ndo wamechukua ubingwa NBA.
Knicks.
Ni hao Knicks.
New York, yeah.
Umeona zile fujo za mtaani.
Vibe lilikuwa ni kubwa.
Yaani kama ule mchezo hauna wapenzi mtaani, vibe lisingekuwa vile.
Isingekuwa kubwa.
Hata timu za football kule hazishangiliwi vile.
Na unajua kitu ambacho watu wengi hawakijui, unajua Marekani wana utaratibu wa peke yao. Unajua mchezo mkubwa kule kwao sio mpira wa miguu, wana kitu kinaitwa football, American football. Iko kama rugby, lakini wanavaga makofia yale.
Na wao ndo wanaita masoka.
Sasa football kule ndio inaitwa soka.
Yeah, wanaita soka.
Kwa hiyo kule ukiondoa hiyo American football, unaizungumza NBA. Ina idadi kubwa ya watu.
Yeah.
Ikitokea kuna mashindano yoyote unayafanya kule na NBA inaendelea, usitegemee kupata watu kwenye mashindano yako.
For real, for real, for real, 100%.
Yaani umeumia. Ukienda wana ile Major League Baseball ndo michezo wanaipenda, ice hockey, yaani hiyo ndo michezo yao.
Ndo michezo yao.
Soka ndo iko huku mwishoni huku. Ndo maana unaona wanatumia nguvu kubwa kuleta wachezaji wakubwa kuwa attract watu kwamba yes, hata huku mpira unachezwa, lakini bado kutoboa mbele ya American football, sijui MLB mbele ya NBA, hawa wana kazi ngumu sana ya kufanya.
Yeah.
Kwa hiyo wanangu, kwenye kikapu kuna vitu.
Mi nakurudisha nyuma kidogo. Basketball umesema kule ilibidi uwepo kwenye basket kwa sababu kuna mazingira ambayo ulikulia hayo ground ya basket nini mpaka ulipokuja kupata injury.
Yeah.
Sasa nataka nijue kwenye upande sasa wa betting ilikuwaje, yani ile first time zile moment za mara ya kwanza kubeti kama unazikumbuka ilikuwaje?
Nakumbuka moment ya mara ya kwanza kabisa mimi naanza kubeti basket. Unajua ni ile hatuna mambo mengi. Unajua uzuri ni timu nyingi, najua ubora wa timu hizi ukoje. Kwa hiyo nilikuwa sipati tabu kubwa sana, nilikuwa naangalia tu leo kuna mechi ya nani.
Yeah.
Kwa nyakati hizo timu ambazo zilikuwa zinafanya vizuri walikuwa ni Golden State. Wale walikuwa Steph, alikuwa wakina Klay Thompson, walikuwa wakina Kevin Durant, kipindi kile wakina Iguodala. Ni moja kati ya timu ambayo ilikuwa ni tishio. Kwa hiyo mimi mechi yoyote ya Golden State nawekea tu win kawaida. Yaani normal kabisa, sihitaji vitu vingi kutoka kwao kwa sababu najua hakuna kitakachobadilika.
Yeah. Unaelewa. Yeah.
Alafu ulikuwa ukiangalia watu wengine unawatafuta Cavs kipindi wakina LeBron, wakina Kyrie Irving wako kwenye timu. Unajua hapa leo kutakuwa kuna vikapu zaidi ya 250 kwenye game nzima.
Yeah.
Yaani unajua kabisa vikapu 250 lazima vitokee. Kwa hiyo nilikuwa naweka tu vikapu vyangu 250 na zaidi, afu na chill.
Yeah.
Ukiangalia mechi zingine ukiwakuta wanacheza Piston, unajua ni watu watafungwa tu. Yaani hakuna option. Kwa hiyo unaweka kuanzia vikapu 120 mpaka 150 hapa wao wamechezea.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwenye games ambazo zinachezwa, na unajua wanacheza, unaweza ukacheza Jumatatu, ukacheza Jumatano. Kwa sababu wale si ni pipa, umeenda mji mwingine kinawashwa.
Yeah, naonaga, yeah, naonaga.
Kwa hiyo nilikuwa naangalia tu game zangu za nachukua Golden State, naweka hapa mechi mbili, na watafuta Cavs mechi mbili, nitawaangalia Piston kidogo hali yao sio nzuri, nitawachukua San Antonio hali yao sio nzuri. Kuna idadi tu ya vikapu nikiweka najua hawa watanipa tu wanangu.
Ah, watakupa hela.
Hawa wanangu watanipa. Hawezi kuniacha.
Wakina nani hawa wanaitwa Milwaukee.
Milwaukee Bucks. Unajua Milwaukee imekuja kuamka 2020 21 wanakuwa mabingwa akina Giannis. Yes.
Yeah, walikuwa timu noma sana ile.
Pale ndo unaiona sasa Milwaukee Bucks hii hapa.
Yeah.
Lakini hapa katikati hali ikawa mbaya. Wamekuja kuibuka Boston zaidi ya miaka 50 kwa wamekaa juu bingwa ni nini? Unaona kama Knicks ambavyo wamekaa muda mrefu pia. Yaani kuna timu zinakuja kuibuka kwa sababu pia ya sajili wanazozifanya.
Yeah.
Hizo trade wakizifanya ziki mazingira mazuri kwenye draft kule, kukitokea umepata watu ambao ni wanaweza kuja kukupa kitu, inakuwa ni kitu noma. Kwa hiyo kuna aina ya timu tu unaweza kuzitengenezea mazingira ya kukupa hela.
Sawa sawa.
Yeah.
Mimi mwanangu kwa heshima, kwa sababu mi wanangu, yani wanangu wakiniona mimi wanasemaga tumeona hela.
Ah.
Yani popote kwenye fursa ya hela mi lazima niwapambanie wanangu.
Eh.
Wanangu nyie wenyewe mnanielewa. Na hiyo mikeka mimi nataka kila day wanangu yani wadondoshee umeme hata odds 3 mpaka 4. Yani 3 mpaka 4 Betting Brain pale. Kwe kuna slip unajua hii baba hii Evance alitugea kwenye basket. Tuondoke. Mbele ya washikaji hapa tunaomba ukubalie ombi letu.
Mm. Ombi limepokelewa.
Tukiweka wanangu sisi wazee wa kujilipua, tukiweka zetu 500 odds 3 tunakula zetu kishoka, tunasubiri 1.5.
Vizuri kabisa. Eh, kibingwa.
Mnasemaje wanangu? Mungu atupe nini? Oi Evance tutakuwepo naye Betting Brain, na yeye amebless kiroho safi kwamba yeye atakuwepo anatupa basketball.
Yeah.
Slip moja tu, elewa neno slip hii.
Maana hawachelewi kwanza kumfuata Evance hivyo. "Ah, Taivina akasema utupe mikeka." Amna wanangu, slip atatupa sawa, lakini atatupa kwa utaratibu na slip itakuwepo ni moja ambayo imenyoka mno, tia zetu mshindo pale, afu tunachili. Slip itapatikana Betting Brain Channel hapo chini na kuwekea namba ya simu, nenda hapo chini text yoyote ile, au nenda kwenye Betting Brain Instagram, Betting Brain Facebook, kwenye bio pale kuna linki pale, ikliki itakupeleka chimbo. Huko tuko mimi na saizi ameongezeka mwanetu Evance, atakuwa anatupa umeme wa basketball. Tukutane pale, au sio? Sasa Evance,
Yes.
ushauri wako kwa machizi ambao wanaanza kubeti basketball, kipi cha kukiepuka sana? Kwa sababu wengi tunabetia Europe ligi ile na NBA. Alafu NBA pre-season inaanza lini?
Tayari imeanza kwa sababu Pre-season imeanza.
Tayari imeanza. Kwa hiyo tunategemea slip kumbe kuanzia hivi karibuni au kuanzia kesho kabisa.
Inawezekana kuanzia kesho watu wakakutana na slip.
Ukisikia boom imeingia. Baba, hizi hapa. Ubeti kwanza kwa kupokea ombi letu mwanetu.
Hilo limeisha mzaa.
Yani kama pre-season ipo, unyade sana. Sasa ile wewe utatupa slip moja, tutatia mishindo, tutaweka. Kuna wengine tutataka tena tuendelee, yani hata kama wewe uko off tunajiongeza. Tunataka utuambie vitu gani vya kukwepa.
Vitu vya kukwepa ni angalia timu ambayo unataka kuiwekea. Main man wao ni nani? Yupo? Kama ana majeraha, tunazungumza kuna idadi ya alama zinaondoka. Kitu kizuri pia ni kufuatilia games ambazo wamecheza. Alama zao zinaanzia ngapi, zinaishia ngapi. Ukiona ni 90 to 115, alafu main man hayupo, tusiende kuanzia 115 kwenda mbele, turudi nyuma. Kwa hiyo hapa tunaishia 90, 100 hapa. Kwa sababu unajua 90 100 hapo, kwa sababu unajua timu nyingi zinachokifanya kukiwa hakuna main man, tunasema uhakika wa alama pia unaondoka.
90 100, 90 100.
Yaani ni kama leo timu yako, tunaona kama ambavyo trade imefanyika, LeBron ameenda Philadelphia. Wale Philadelphia watakuwa na LeBron, tunazungumza watakuwa na Jalen Brunson ambaye ametoka Boston Celtics, watakuwa na Tyrese Maxey, wana mtu kama Joel Embiid. Unajua una uwezo wa kupata pointi 20 kwa LeBron, una uwezo wa kupata pointi 15 kwa Jaylen Brown, una uhakika wa kupata pointi 20 kwa Tyrese Maxey. Ikitokea siku hakuna LeBron, tunaondoa alama 15 kwenye 20, ondoa alama 15, alafu zile zinazobaki ziweke.
Bana. Bana.
Kwa hiyo hapo unaona kabisa huyu mtu akiondoka na alama zake 20 huyu ni tatizo, kuna kitu kinapungua kwenye timu. Kwa hiyo ni vitu vichache tu vya kuzingatia. Wale main man kwenye timu ambao wanafunga alama nyingi ndo watu wa msingi wa kwanza wa kuwazingatia kwenye game yako. Kitu cha pili cha kuzingatia ni mechi inachezwa wapi. Unajua kuna ile faida ya mtu akiwa nyumbani, fan base inakuwa kwako. Kuna vitu vingi sana ukiwa nyumbani ni tofauti na ukiwa away. Kwa hiyo mtu anayekuwa nyumbani ana faida pia ya kushinda. Unaweza ukamwangalia nani ambaye anaweza kukupa alama nyingi, ni kitu kingine cha msingi cha kuzingatia. Kuna watu ni maspecialist kwenye blocks, mtu kama Victor Wembanyama kutoka San Antonio Spurs, moja kati ya wanyama kabisa kwenye blocks. Unaweza ukamchungulia tu Wemby leo yupo, yes yupo. Nahitaji blocks 3 tu kutoka kwa Wemby, anaweza kukupa, kwa sababu kwenye mechi anakuta na blocks 8, 6. Kwa hiyo ukianzia 3 kwenda mbele kwake ni rahisi kukupa. Kwa hiyo kuna vitu vya kuvizingatia kama hivi, vitu vichache tu, kwa sababu basketball tunasema ni mchezo wa poteza ufungwe. Sababu mtu Poteza ufungwe, kwa sababu mtu anaweza kushuti 3 pointers akakufunga.
Poteza ufungwe.
Tunazungumza mtu anaweza kaenda layup akakufunga. Kwa hiyo ukipoteza mpira huko kwenye risk ya kufungwa, na ikitokea timu ina shooters wengi, tatizo lingine. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya kuzingatia. Nani anaweza kukupa alama nyingi kwenye mchezo? Yupo. Kama ana miss, kuna alama anatakiwa kupunguza pia kwenye game yako. Kama yupo, kuna alama unatakiwa kuwa nazo uhakika, yani 100 to 115 hapa hatuwezi kuondoka. Kwa hiyo ni vitu vichache tu wanangu wakizingatia tumeishi.
E bana, sasa mimi nakuja kufunga. Yaani ujue Evance ni familia ya Betting Brain kitambo. Yaani ni kwamba tu mimi sijawahi kumwekaga kwamba kusema eti awe ananipa slipu zake niwe nawagea nyie, ila ni familia yangu way back. Yaani slipu zake mimi nimecheza sana za basketball nini. So sitaki labda niseme atapatikana wapi au mtamuona wapi. Hapa hapa penyewe kwenye hii podcast ya Betting Brain Podcast ya Betiology. Mtamuona many times, atatuletea machizi kibao hapa ambao watakuwepo wanakuja kutoa maujuzi kama aliyotoa yeye mwenyewe hapa. Na I think next week tuletee guru hata mmoja wa boli.
Yeah, nitamtafuta mtu makini kabisa tuje hapa.
Tuletee guru mmoja wa boli aje atuchambulie, kwa sababu yani EPL inakuja ndo tunaanza kuweka matreni.
Yeah.
Yani nataka huyo mtu aje kutuchambulia nini ujue. Ujue mimi sijawahi underrate skills za wachambuzi. Huwa nazitumia na huwa mnanipa sana hela. Ila sitaki niongee kwa sababu kuna masuala ya kodi. Wachambuzi wanatupa hela lakini kodi hatulipii. So kuelekea EPL kuna tayari games zimeshawekwa kwenye yani games zimeshawekwa kwenye makampuni ya betting, au sio?
Yeah. Na ratiba sipo.
Sasa kuna zile timu ambazo zimepanda daraja, sijui unanisoma. Zile timu ambazo zimepanda daraja, kuna timu ambazo mwanzoni zitakutana nazo. Sasa zile pale zile ni hela, watu bado hawajasanuka.
Yeah.
Ila jinsi ya kuzicheza lazima tupate mchambuzi ambaye atatuchambulia timu zote zilizopanda daraja na ubora wake na timu zinazoenda kukutana nazo kwa mara ya kwanza kwenye ligi kubwa. Hiyo mwanangu utakuwa umetusaidia sana kwenye matreni yetu.
Ah, limeisha mzee wangu.
Oi, nilikuwa na Evance, ye mwenyewe atawaambia kwamba IG anapatikana kwa endo gani, alafu tutasomana naye pale Betting Brain. Msisahau matreni na pre-games za basketball, pre-games za basketball tutazichezea Helabet, kwa sababu kule wanaanzia, ujue kampuni zingine sijajua ni kwa nini wanaanzia juu sana nani margin ya kama over. Yani unakuta timu inaweza ikatoa labda under 200, lakini mtu kaanzia under 230.
Wengi si wanajua ni ngumu.
Yani hata sasa sometime unakuta labda over, yani inatakiwa hadi wale wa odds 1.2 wapate, kwa sababu unapoanzia odds 1.7 maana yake wewe umeacha nyingi sana huku nyuma probability ambazo mwingine mwenye hela angeweka.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini Helabet wanaanza mpaka kwa mfano kama hao New York Knicks wanapewaga mpaka kuanzia over 95, over 95 mpaka over 110, na kwa hiyo unachagua wewe, hamna cha kusema kampuni na kuchagulia. Tukutane Betting Brain na slip tutazitupia hapo. Oi Evance, kwa kuwa mimi nilikuwepo nataka utupe odds mbili, lakini kwa kuwa umesema utakuwepo nasi na utatudropia bila shida, sisi tunazisubiri mwanangu.
Yeah.
Waage wanao.
Yeah, tutakuwa pamoja watu wangu kwenye Betting Brain. Hii ni familia kubwa sana ya tunasema ubongo wa betting uko hapa. Wewe unataka nini? Wewe kama kuna mtu unahitaji hata kucheza hiyo tunasema tennis, nione, nitakuonyesha tunaondokea wapi. Ukitaka kucheza sijui unaweza kucheza Formula 1, wewe nitafute nikuonyeshe tunatokea wapi. Nani unaweza ukamwekea hela yako na mambo yakawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakaa hapa na tutapiga story, na kitu kizuri zaidi nitakuwa nawasaidia kitu kimoja vina.
Yeah baba.
Kabla ya games hazijachezwa za kikapu, sisi zinachezwa alfajiri, mimi nitakuja nitawawekea hapa uchambuzi wa kile kitakachoenda kutokea, alafu wewe sasa utaangalia ipi rahisi kwako.
Yeah. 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 Uweke hela. Yeah.
Yes, kwa hiyo tutawarahisishia vitu kwenye mazingira hayo.
Wanangu, Mungu atupe nini tena? Mungu atupe nini? Usijiulize IG, endo yako IG wakakufollow chapu wanetu.
Ni Evance Evodius.
Yeah, Evance.
Evance Evodius.
Haina slash.
Evance Evodius.
Kama ilivyo.
Kama ilivyo tu.
Bila shaka director wetu nyuma pale atatusaidia kuiattach pale juu ili washikaji iwe rahisi kuiona.
Yeah.
So wanangu, na mimi mnaelewa. Mwanenu mwenyewe mie Yusho Kichizi nilikuwepo hapa.